Hujambo na karibu tena kwenye chaneli yetu ya Tukikuze Kiswahili. Tunatoa majibu ya maswali ya dondoo ambayo tuliyatoa kwenye video yetu ya hapo awali. Kama hukuweza kuyaona hayo maswali na kusiweze kuyapitia hayo maswali, uweze kuyajibu kisha utazame majibu yake ama usikize majibu yake kwenye video zinazofuata. Tunatoa majibu ya swali la tatu, lilikuwa swali la dondoo. Dondoo lenyewe: unayafanya makubwa bure mwenzangu. Unafahamu vizuri kuwa hiyo siyo hulka yangu. Sasa mimi nina haja gani kuvunja mji? Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili, alama ni 4. Haya ni maneno ya Sara, anamwambia Yona, wako nyumbani kwao. Ni baada ya mzozo kuzuka kati ya Yona na Sara kuhusu majukumu ya Neema. Yona akadai kuwa Sara anamgoganisha na mbidi zao kwa kuwafanya wamwone baba yao Yona kama mzigo kwao. Swali la ba, bainisha toni ya msemaji, alama ni 2. Tuna toni ya kusikitika. Sara anasikitika kwa kuwa Yona anadai huenda Sara anamchonganisha na wanawe, ila anasema kuwa hawezi akawachonganisha watoto na baba yao. Cha, wahusika wa jamii ya msemaji wamepitia dhiki mbalimbali katika jamii yao. Eleza kwa kutoa hoja 18 na 4 samani, alama ni 14. Tuanze kwa kumtambua msemaji ambaye ni Sara. Kwa hivyo msemaji ni Sara. Dhiki, kwa hivyo kwa sasa tunaangazia dhiki wanazopitia wanawake. Kwanza, kutodhaminiwa. Jamii hii haidhamini mwanamke. Tunaona kuwa baada ya Sara kubarikiwa na mabinti watatu, watu wanamsema kwa kuwa amekosa mrithi. Wanaamini kuwa ni mtoto wa kiume ndiye anayefaa kurithi mali ya mzazi wake. Pia tunaona kuwa Yona anamchapa kisa na maana hajamzalia mtoto wa kiume, lihali tunaona kuwa ana mabinti watatu. Kwa hivyo mwanamke hadhaminiwi katika hii jamii. Kuugua. Tunakuwa baadhi ya wahusika hapa wanaugua. Kwa mfano, Sara ameugua ugonjwa wa moyo. Tunakuwa huu ugonjwa umempa matatizo kiasi cha kwamba hawezi atakafanya kazi za nyumbani, na tunajulishwa kuwa huu ugonjwa hautaweza kuondoka, ataishi kwa dawa maisha yake. Kupungukiwa na pesa. Neema amepungukiwa na pesa, anasema kuwa angekuwa na pesa angekipamba chumba chake. Kukawia kupata mtoto. Tunaona kuwa Sara akiwa katika ndoa yake alikawia kupata mtoto, jambo ambalo lilimfanya wasemwe akiwa na Yona. Lakini tunaona kuwa shoka la ugumba lilimwangukia zaidi Sara kuliko nani? Yona. Lawama. Sara analaumiwa kwa ukosefu wa watoto katika ndoa yake, na hata baada ya kubarikiwa na mabinti watatu pia analaumiwa kwa kukosa mtoto wa kiume. Tunaona Yona anamchapa kwa kuwa amekosa kumpa ama kumzalia mtoto wa kiume. Ajali barabarani. Tunaona kuwa baadhi ya wahusika kama vile Neema aliwahi pata ajali mbaya barabarani iliyomwacha hali mahututi. Vita. Tunaona kuwa Sara anachapwa sana na Yona kwa kuwa amekosa kumzalia mtoto wa kiume. Tunaelezwa kuwa wakati mwingine Sara anazirai, inabidi amwagiliwe maji ili arudishe fahamu. Umaskini. Familia ya Sara awali ilikuwa maskini baada ya kufutwa ama kuachishwa ama kupigwa kalamu kwa mumewe Yona. Pia tunaelezwa kuwa familia ya Dina ilikuwa maskini awali.
Kubaguliwa, mtoto wa kike anabaguliwa ama mwanamke anabaguliwa katika jamii hii. Kimasomo tunaona kuwa baada ya Sara kufika ama tunaona kuwa Sara aliachishwa masomo ili aozwe. Pia tunaona kuwa Neema analalamika kuwa ni kama baba yao hakuwathamini. Ilifikia hata kiwango cha Yona kuwashikia mkwaju. Pia wanabaguliwa katika urithi wa mali. Mwanamke katika hii jamii haruhusiwi kurithi mali. Kisa ndio maana Sara anasemwa kwa kukosa mtoto wa kiume ambaye anaitwa mrithi, ama anasema kuwa yeye ni mrithi, mrithi wa mali ya wazazi wake. Ukosefu wa kazi, Asna amesoma ila tunaona kuwa amekosa kazi. Kutenganishwa na watoto kwa sababu ya kazi, Neema ametenganishwa na mwanawe Lemi kwa sababu ya kazi. Tunaelezwa kuwa anapofika nyumbani kutoka kazini, Lemi huwa amelala, na anapoamka kwenda kazini bado Lemi huwa amelala. Tamaduni hasi. Kwa sababu ya tamaduni, mila na desturi hasi za jamii ya Bunju, Sara hafai kulala katika nyumba ya Neema na Bunju, jambo linalomlazimu akajikunja kwenye chumba cha Asna ambacho tunaona kuwa ni chumba kidogo. Ongeza hoja zaidi kuhusu matatizo wanayopitia wanawake katika hii jamii, na pia tulifanya video kuhusu matatizo wanayopitia wanawake katika jamii hii kwenye video zangu za awali. Pia ongeza hoja zaidi kutoka kwa hiyo video.